Kumbilamoto ana sakosi, Kumbilamoto anakula fedha na wenye vitu vya serikali za mitaa kuhusu mikopo. Kwanza mama mimi hanijui wala mimi hata simjui. Kwa kifupi mimi hanijui. Na mimi vile vile simjui, hatujuani. Yaani unajua kuna muda nimemwangalia, yaani mimi ni hela mikopo, mimi ni hela. Alafu anasema yeye na wenye viti wake wanagawana hela. Wenye viti wa mitaa hapa wapo, kina Chogero, kina Mbulu wapo hawa. Vikao vyetu vya kamati ya maendeleo hadi soda inashindikana. Tunapitisha vile vikundi. Leo unanihukumu mama nimekula? Nenda mahakamani basi. Kama bwana ana kikundi anakausha damu. Mimi nimiliki kausha damu mimi? Yaani yeye ingejenga hoja, mkinichagua nitafanya haya na haya na haya. Na sisi tunajenga hoja, mkituchagua tutafanya haya na haya na haya. Alafu nyie mnapima wananchi. Lakini usije na siasa zile za kuchafuana, kwa sababu siasa za kuchafuana ukweli ukishakuja kugundulika wewe utaonekana muongo. Na ndio maana analoliahidi Dr. Samia Suluhu Hassan ndio lile ile linalofanyika. Anasema Kumbilamoto wa kuhamasisha mikopo. Ndugu zangu, vikundi vya kwanza kupata mikopo walikuwa ni wajane hapa. Wajane simpo? Hebu nyosheni mikono. Nyie mlipata mikopo hamkupata? Anasema nini mama huyu Gandainda kutogwa huyu anasema nini? Haya, anakuja hapo anasema oh, kwenye ile mikopo wengine hawakupata. Ndugu zanguni, kama tutaamua tukopeshane, basi halmashauri isijenge shule, isijenge mahospitali, isijenge miundombinu. Hela zote ziingie kwenye mikopo. Lakini sisi tumepewa 10% tu. Nitapeni mfano. Mapato yetu sasa hivi ni bilioni 140. Na nimpongeze sana mkurugenzi wa jiji Kakangu Elihuruma. Anasimamia vizuri sana na miradi inakwenda. Pesa zilizokuwepo kule za 10% kuna bilioni 16. Katika bilioni 16 tuna majimbo mangapi? 4. Haya, kila jimbo lipe bilioni ngapi? Bilioni 4. Kila jimbo lipe. Haya, katika bilioni 4 jimbo la Segerea ndio limechukua hiyo 10%. Haya, gawanya kwenye kata. Kila kata utaipa bei gani? Kama milioni 300. Sasa haya, hapa wapiga kura tuko karibuni 69,000 mwenyekiti. Wapiga kura tuko 69,000. Sisi ni wapiga kura tumejiandikisha. Manake hata hizo fedha utakazozigawa hazitatosha. Na ndio maana Rais Samia alivyoona mikopo ile hairudi, akaanzisha utaratibu wa kibenki, watu wakachukulia fedha benki. Kosa letu sisi liko wapi? Jamani, mmeelewa hapo tunapozungumza? Kwa hiyo unamkuta propaganda imekuwa nyingi sana. Na mimi huwaga nazungumza kwenye mikutano, sitamani kujibu mambo haya, lakini inakulazimisha kwa sababu uongo ukiuacha huwa unajigeuza unakuwa nini? Ukweli. Lazima ujibiwe. Lakini hawakuishia hapo. Rais Samia kwenye chungu chetu katupatia bilioni 16. Prosesi za mikopo zinaendelea. Walianza ndugu zetu wa Titanic wale washachukua hela, hivi sasa pale Nyama Choma wataendelea kuchukua pesa na wengineo. Lakini fedha zile zinatolewa na benki, sio kama zamani halmashauri. Lakini wakaja wakazungumzia swala la maji.
Sema baba.
Oh, sisi mkitupa tutamaliza changamoto ya maji. Ndugu zanguni, changamoto ya maji, Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tunamwombea kula leo hii amefanya maajabu makubwa Tanzania, Dar es Salaam. Ndugu zangu, mwezi wa tatu tulifanya ziara na baraza la madiwani, na nimshukuru sana sio wa DAWASA ndugu yangu Bwire. Tumekwenda kwenye bwawa la Kidunda. Rais Samia amewekeza takriban bilioni 336. Bwawa lile linakamilika 2027. Na tafiti zilifanyika kipindi cha mkoloni. Wamepita marais wengi hapa. Samia ndo kaja kuichukua ile tafiti, akasema kwamba kwa mujibu wa tafiti hii Kidunda tukijenga bwawa litalishwa Pwani na litalisha Dar es Salaam. Changamoto ya maji itakuwa historia. Wewe unatuambia utamtua ndoo mama kichwani kwa mpango upi wa chama chako cha Ubwabwa? Jamani, mmenielewa sijui hapo?
Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan huyu huyu tunamzungumzia hapa, tuna ule mtambo wa Bangulo amewekeza bilioni 36, na tumeongea na CEO Bwire, anapambana kuhakikisha mlango wa maji utaingilia huku Mtambani. Mama Samia oye! Ndio maana kina baba, kina mama, vijana wenzangu nawaombeni sana, tarehe 29 tukatiki kwa Rais Samia, tukatiki kwa Bona Kamoli, tukatiki kwa Kumbilamoto. Alafu subirini pira biliani la maendeleo, subirini hilo pira. Leo unatuambia wewe kwamba utamaliza machangamoto ya maji, huna rais. Kwa sababu kwa mwitikio mikoani watu walivyokuwa wengi, manake Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kushinda urais Tanzania. Wewe chama chako cha ubwabwa, haya shida unampelekea nani?
Hatuna njaa, hatuna njaa, hatuna njaa.
Lakini mimi nipo na nyinyi hapa, nikuona kuna changamoto, shida mimi ninachokifanya, nina uwezo natatua, sina uwezo napiga kwa Bona Kamoli. Mimi nilicheza mpira, unapiga pasi ya kisigino tu pa hapa tu, manake Bona anaichukua hapa, Bona hawezi, anasogeza ile kwa Samia, akiweka kifuani, walete Mama Samia. Ani hawa jamaa hawa bwana bwana.